Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini yu mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo. Karibu katika KAPU la Habari, ni kuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Zuberi Mgaya hapo baadaye. Awali ya yote, mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi afungua jengo jipya na la kisasa la ofisi kuu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Jeshi la uhamiaji mkoani Geita la wanasa Warundi 126 wakifanya shughuli za kujiingizia kipato nchini bila vibali. Katika habari za kimataifa, watu 20 wameuawa wakati wa ghasia kwenye kituo cha kusambaza misaada ukanda wa Gaza. Naam, mtazamaji, nikukumbushe mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia YouTube account ya Mahaasin TV Official. Tuanze na habari za kitaifa kutoka visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua rasmi jengo jipya na la kisasa la ofisi kuu ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC lililopo Maisara, mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali katika kuimarisha mazingira bora ya utendaji wa taasisi hiyo muhimu kwa demokrasia hapa nchini. Taarifa kutoka visiwani Zanzibar inasomwa hapa studio na Zuberi Mgaya.
Dkt. Mwinyi amesema kuwa kukamilika kwa jengo hilo la kisasa lenye ghorofa 4 linaonyesha dhamira ya serikali katika kutoa mazingira rafiki kwa watendaji wa tume kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Ametaja miongoni mwa miundombinu iliyokamilika kuwa ni pamoja na studio ya kisasa ya redio na televisheni, ukumbi mkubwa wa kutangaza matokeo, sehemu ya uchapaji, ghala la vifaa vya uchaguzi na chumba maalum cha kuhifadhi vifaa nyeti. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa jengo hilo ambapo pia alifungua ofisi ya wilaya ya Magharibi B, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ujenzi wa majengo hayo ni utekelezaji wa ahadi zake.
Hatua ya kujenga majengo ya ofisi za Tume ya Uchaguzi ni utekelezaji wa moja ya ahadi zangu nilizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu ya mwaka wa 2020. Aidha, hatua hii inaenda sambamba na dhamira ya serikali ya kujenga ofisi zake ili kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi na kutolea huduma yanayozingatia pia watu wenye mahitaji maalum. Hivyo serikali imechukua hatua za ujenzi wa ofisi hii mpya na ya kisasa kama tunavyoendelea kwa ngazi za wilaya ili kuwapatia viongozi na watumishi wa tume mazingira bora katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amekiri kuwa ujenzi wa ofisi hizo ni kilio cha muda mrefu, hivyo kukamilika kwake kuna kwenda kutatua kiu ya ukosefu wa mazingira bora ya utendaji wa kazi kwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar.
Nakiri kuwa hiki kilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha kupatiwa ofisi zenye hadhi na viwango stahiki. Nafurahi kwamba serikali imetimiza ahadi hiyo ya ujenzi wa ofisi zenye mazingira mazuri yanayoendana na hadhi ya tume. Hakika nimefurahishwa sana na ubunifu wa jengo hili lenye muonekano wa majengo mawili pacha yenye na miundombinu inayoruhusu huduma zote za kiuchaguzi kuweza kutolewa hapa hapa.
Ni siku ya historia, Mheshimiwa Rais, katika legacy nyingi ambazo umeziweka Zanzibar, na leo hii ni legacy nyingine. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kwa pamoja na wenzangu wote Kukushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ambayo umeifanyia Zanzibar katika kipindi chako cha utekelezaji wa majukumu yako ya serikali ya awamu ya 8 ukiwa kiongozi mkuu wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Kwa mujibu wa taarifa ya kitaalamu, mradi huo uliojengwa na kampuni ya ujenzi CRJE umegharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 14.1.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka visiwani Zanzibar. Mtazamaji, tunatoka visiwani Zanzibar tunarejea Tanzania bara tukielekea kanda ya magharibi kutoka huko mkoani Kigoma. Wito umetolewa kwa viongozi wa dini kutumia mimbari zao kuhimiza amani na utulivu ili iweze kuendelea hapa nchini, ili iweze kuepuka kutatiza shughuli za maendeleo, hususan kipindi hiki ambacho nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Taarifa yake Emmanuel Matinde kutoka mkoani Kigoma inasomwa hapa studio na Hilal Sefuriami.
Wito huo umetolewa na katibu tawala wa wilaya Kigoma Mganwa Nzota wakati akifunga semina ya uchumi na miradi ya maimamu na viongozi wa misikiti katika mkoa wa Kigoma iliyolenga kuwapatia elimu viongozi hao itakayowasaidia kuanzisha miradi ya kiuchumi katika misikiti yao.
Leo hii naona yanayoendelea kwenye nchi jirani, nchi za wenzetu, hakukaliki. Watu wako barabarani wanaandamana na mpaka inafikia hatua sasa viongozi wanatoa kauli ngumu. Niwaombe sana, tunao nafasi kubwa sana ya kuendelea kuhubiri amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Nyinyi ambao mnatuhubiria na kutengeneza imani zetu zinakuwa vizuri, mna nafasi kubwa ya kutuambia maneno ambayo yatatuliza nafsi zetu dhidi ya madhila mbalimbali ambayo yanaendelea na kukawa kuna utulivu mkubwa. Leo hii kukiwa kuna machafuko, hii miradi na maendeleo na uchumi tunaozungumza hapa, hatutakuwa na fursa ya kwenda kutekeleza.
Semina ya uchumi na miradi kwa maimamu na viongozi wa misikiti ni programu mpya iliyobuniwa na taasisi ya Kiislamu ya Jamaati Ansari Sunna Tanzania JASUTA mkoa wa Kigoma, ikilenga kuondoa utegemezi wa sadaka kutoka kwa waumini na msaada wa wahisani katika maendeleo ya misikiti yao. Ni amiri wa taasisi ya Jamaati Ansari Sunna JASUTA mkoa wa Kigoma, Sheikh Basil Ismail, amesema wanatarajia baada ya semina hiyo kuona mabadiliko katika uendeshaji wa misikiti.
Ni kweli katika misikiti mingi kuna changamoto, na miongoni mwa changamoto ni swala la uchumi, kwamba misikiti mingi imejengeka katika masala ya ibada tu, ambapo haiko sana katika mambo ya uchumi. Sasa hii ni changamoto kubwa, kwa sababu ukiangalia tupo maimamu wengi, wapo maimamu wengi ambao hawana malipo, hawana posho. Yaani hata hizi shilingi ngapi ngapi vidogo vidogo hivi vinakuwa vinasumbua. Lakini tulichokiona kwamba vinasumbua ni kwa sababu misikiti haina miradi. Kwa hivyo tukaona kwamba tuandae semina hii, huenda kupitia semina hii basi misikiti itapata miradi, na ile miradi itakuwa ni sababu ya kuwawezesha wale maimamu na baadhi ya viongozi wengine katika misikiti ile.
Khatibu Hamisi Luganda ni mtaalamu wa masuala ya uchumi aliyekuwa mkufunzi katika semina hiyo. Amedokeza baadhi ya mada muhimu zilizolengwa huku ushuhuda ukitolewa na baadhi waliopata semina kama hiyo.
Waumini ama Waislamu wafahamu kwamba Uislamu pia haupingi au dini pia haipingi maendeleo ya kiuchumi, wafahamu hilo. Kwa sababu kuna mtu mwingine akizungumza masuala ya kiuchumi anaona kama sio sehemu ya pia ya dini, lakini ni sehemu ya dini kwa sababu mambo ni mengi kwenye kusaidia jamii, inahitaji uchumi na nini, na huko kote ni sehemu ya swadaka. Lakini kipengele cha pili ambacho tumegusa pale ni mkakati, mpango mkakati wa maendeleo ya msikiti. Misikiti iwe na mpango mkakati wa maendeleo yao.
Na uzuri katika hili tayari tumeanza kuona faida zake katika maeneo au vituo ambavyo walipata semina hii, ambayo kwa sasa wamekushabuni miradi na inawanufaisha, inawasaidia.
Basi na sisi tulitengeneza kikundi chetu kikasajiliwa, ikawa registered, tuka apply. Na sisi mradi unaenda vizuri. Nafikiri kama alivyosema katibu wangu, huenda paka mwezi wa 12 huu au mwezi wa kwanza wa pili huko tukaanza kupata matunda ya mradi huu.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa yake Emmanuel Matinde kutoka mkoani Kigoma. Mtazamaji, tunatoka kanda ya magharibi tunarejea kanda ya ziwa tukielekea huko mkoani Mara. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kuweka nguvu na mkazo zaidi katika kuwafundisha watoto wao elimu ya dini ya Kiislamu hali itakayopelekea kuwa na maadili mema katika maisha yao pamoja na ujenzi wa jamii iliyokuwa bora. Taarifa kutoka mkoani Mara kwa mara nyingine tena inasimuliwa na Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Ni katika mashindano ya kusoma na kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qurani ambapo vijana kutoka katika madrasa mbalimbali za mkoa wa Mara wamesema elimu ya dini ya Kiislamu inamuongoza mtu kuachana na mambo maovu na kufuata misingi mema iliyopo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Elimu ya Uislamu ina mchango mkubwa sana katika kumfanyia maadili mema kijana wa Kiislamu pale ambapo ataisoma na kuijua, na sio kuijua tu, na kuifanyia kazi yale ambayo ameyasoma.
Elimu ya dini inawafanya vijana wawe na maadili mema, kwa sababu ustazi na walimu wanahimiza na wanakataza yale ambayo yote ni maovu na wanahimiza kuyafanya yote ambayo ni mema.
Kwa upande wao, waandaaji wa shindano hilo wanaelezea namna ambavyo wanavyowasaidia vijana katika kuisoma na kuijua dini yao ambayo imebeba mwongozo mzima wa maisha, pamoja na kuwataka kuifundisha kwa wengine pindi wanapoipata elimu hiyo.
Jambo hili kwa kweli la kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala lina manufaa makubwa sana katika jamii, hasa katika watoto wa Kiislamu. Na katika mkoa wetu huu wa Mara sasa hivi kidogo inaanza kupiga kasi. Mara ya kwanza sasa hivi kuwa na juzuu wa mshindo wa juzuu 12, na tunataraji mwakani inshallah tutafika mpaka msafu mzima.
Hili swala linawajenga vijana wetu kwanza kumcha Mwenyezi Mungu na kuepukana na mambo maovu, hususani kama sasa hivi ya wanawake wanaume kwa wanaume kujamiiana, ambayo si sahihi, wanawake kubakwa, kulawitiwa. Mtu akiwa amesoma Qur'ani na akaielewa dini yake hawezi kufanya mambo kama hayo, kwa sababu anakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Aidha, Sheikh Abedi Kagina, imamu Masjidi Kigera mjini Musoma, ameelezea umuhimu wa kuisoma na kuifundisha Qurani tukufu, akinukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ambayo suilat an khulqi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, jawabu la Mama Aisha ikawa kana khulquhu alquran, yani tabia yake ni Quran. Sasa ukirejea na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utapata faida zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alqurana wa allamahu, mbora katika nyinyi ni yule ambaye aliyeisoma Qur'an kisha akaifundisha.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Mtazamaji, kwingineko tukiendelea kusalia kanda ya Ziwa, tunaelekea mkoani Geita ambako jeshi la uhamiaji mkoani Geita limefanikiwa kuwakamata raia wa nchi jirani ya Burundi 126 wakiwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato bila ya kuwa na vibali. Taarifa yake Emmanuel Ibrahimu kutoka mkoani Geita inasomwa hapa studio na Zuberi Mgaya.
Kukamatwa kwa wahamiaji hao kutoka nchi jirani ya Burundi ni matokeo ya operesheni na misako mbalimbali inayoendelea kufanyika katika maeneo tofauti mkoani Geita. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, afisa uhamiaji wa mkoa huo, kamishina msaidizi mwandamizi wa uhamiaji James Mwanjotile, amesema amekuwa na wimbi kubwa la wahamiaji wanaoongoza, ambapo hadi kufikia Juni 30, 2025 jumla ya wahamiaji haramu 593 walikamatwa na kurudishwa makwao.
Juzi tumekamata wahamiaji haramu 126 mkoani Geita ambao saizi tuko nao hapo chini, tunaendelea kufanya utaratibu wa kurudisha makwao. Hao walikamata mjini Geita na nje kidogo ya mji kwenye operation ambayo inaendelea kufanyika. Na kwa ujumla ukiangalia tatizo la uhamiaji haramu ni kama linazidi kuwa kubwa. Kwa mfano, kwa robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2024/25, kwa maana kutoka April mwaka huu mpaka Juni, April mosi mpaka Juni tarehe 30, tumeondosha watu 593. Unaweza mkaona tatizo lilivyo kubwa, lakini tunajitahidi kupambana nalo tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama,
Aidha, ameongeza kwa kuwasihi wananchi mkoani Geita kuendelea kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika sambamba na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha wahamiaji haramu wanakamatwa na kurudishwa makwao.
na pia tunategemea waandishi na nyinyi mtusaidie Kulisemea hilo swala la uhamiaji haramu ili wananchi angalau watutambue na walijue, ili tuweze kusaidiana, kwa sababu kiliangalia swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu sio la vyombo tu wala sio la Mheshimiwa Rais, ni letu sote. Kila Mtanzania anapaswa play role yake ili tuende sawa na kwenda kulinda usalama wa nchi yetu. Na kazi kubwa ya mwananchi ni kazi moja tu, yeye ni kutupa taarifa, mambo mengine watu waachie vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa upande wao, baadhi ya wahamiaji hao waliokamatwa wakiwa katika ofisi ya uhamiaji mkoani Geita wametaja moja ya sababu inayopelekea kukimbia nchi yao ni kutafuta fursa ya shughuli za kuwaingizia kipato.
Nimekuja huku Geita kutafuta maisha, nikapitia njia za mkato Kakonko, ndio nikafika huku Geita, nikaanza kufanya kazi kwa bosi wangu. Nilikuwa nafanya kazi za siku nalipwa 5,000. Bosi ndo akanipigia nije nikafanya kazi kwake, ndio nikafika huku.
Hapa naona dalili kama vile tunaenda nyumbani. Kwa namna hii naona tu ni fresh tu, kwa sababu kulisha ulikotoka au ama ulikozaliwa ni fresh, hakuna shida yoyote mimi ambayo nahisi hamna, salama tu.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Mtazamaji, kwa kukamilika kwa taarifa hiyo, kwa mara inatupa fursa kwa mara nyingine tena kurejea visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Wizara ya Afya Zanzibar imepokea ujumbe wa wataalamu wa afya kutoka nchi mbalimbali uliofika visiwani Zanzibar kutoa mafunzo kwa watendaji wa taasisi ya utafiti wa afya Zanzibar ZAHRI ili kuwajengea uwezo katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Akizungumza mara baada ya kupokea ujumbe huo, Waziri wa Afya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui amesema mafunzo hayo yatasaidia kufanikisha utoaji wa huduma za afya zenye ubora katika taasisi ya utafiti wa afya, kubaini magonjwa yanayowasumbua wananchi kwa haraka na kuyapatia ufumbuzi.
Kuja Zanzibar kwa ajili ya kufanya workshop maalumu ambayo itaweza kuimarisha kitengo chetu cha uchunguzi research. Hawa wamekuja na model mpya, model ya kutumia hesabu ya kutambua maradhi mbalimbali, maradhi ya kuambukiza na maradhi yasiyoambukiza, mathematical modeling of health, ambao ni jambo jipya ambalo kwa introduce hapa.
Aidha, Waziri Mazrui amesema ujio wa wataalamu hao utasaidia katika kupanga mikakati madhubuti ya kukabiliana na maradhi na kufanikisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi wanaofika kupata huduma za afya katika hospitali na vituo vya afya.
Na information tutakayopata kutokana na uchunguzi huo kuweza kujikinga na maradhi mbalimbali, maradhi ya kuambukiza na maradhi yasiyoambukiza, tunaweza tukaweza kuyapatia ufumbuzi wake kwa kupitia njia za uchunguzi au researches, ambao utatusaidia sisi viongozi kufanya uamuzi ulio sahihi, uamuzi uliokuwa bora, tena uamuzi utafanyika kwa wakati stahiki. Kwa kweli ujio wao umenifurahisha sana na nimeona kwamba tunaanza kuendelea katika masuala mazima ya kutengeneza masuala ya afya kitaalamu zaidi.
Ujumbe huo unahusisha wataalamu wa afya kutoka nchi za China, Ethiopia, Cameroon, Kenya, Uganda na Thailand. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Napoza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Zuberi Mgaya ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Zuberi Mgaya kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. China itaendelea kuiunga mkono Irani katika kulinda mamlaka yake ya kitaifa na heshima pamoja na kupinga siasa za ukuu na uonevu. Hayo yamesemwa Jumatano na waziri wa mambo ya nje wa China kwa mwenzake wa Iran. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang amesema kuwa China inatilia maanani dhamira ya Iran ya kutengeneza silaha za nyuklia na kuheshimu haki ya Iran kutumia kwa amani nishati ya nyuklia. Wang ameongeza kuwa China ipo tayari kuendeleza kutekeleza jukumu muhimu la kushinikiza utatuzi wa suala la nyuklia la Iran na kudumisha utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati. Pia amesema kuwa China inaridhishwa na juhudi za Iran za kufikia amani kupitia diplomasia. Hivi karibuni mawaziri wa ulinzi wa mataifa ya China, Irani na Urusi walikutana kwa ajili ya mazungumzo yanayohusu masuala ya ulinzi katika mji wa Qingdao nchini China, siku kadhaa baada ya Iran na Israel kusitisha mapigano. Waziri wa ulinzi wa China Dong Jun aliyataja mazungumzo hayo kuwa ni ya kukabiliana na dunia iliyo katika mparaganyiko na iliyokosa utulivu. Kwingineko ni Umoja wa Mataifa umesisitiza kwamba mazungumzo yeyote ya amani kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine yanapaswa kujumuisha uwajibikaji kamili wa orodha ya ukiukwaji wa mzozo huo. Wito huo umetolewa Jumanne na kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk, siku moja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuiambia Urusi imalize vita vyake ndani ya siku 50, la sivyo ikabiliwe na vikwazo vipya vya kiuchumi. Liz Throssell ambaye ni msemaji wa Turk ameambia waandishi wa habari kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yanahitajika mara moja ili kumaliza mateso yasiyovumilika. Throssell amesema bado hakuna afadhali kwa mwezi Julai kwa raia wa Ukraine baada ya mwezi Juni kushuhudia vifo vingi vya raia na majeruhi katika kipindi cha miaka mitatu ambapo watu 232 waliuawa na wengine 1343 walijeruhiwa. Na tukitamatisha habari za kimataifa, watu 20 wameuawa wakati wa ghasia kwenye kituo cha kusambaza misaada katika ukanda wa Gaza asubuhi ya Jumatano. Katika taarifa ya GHF imesema kuwa waathiriwa 19 walikanyagwa hadi kufa huku mtu mmoja akiuawa na kuchomwa kisu. GHF imesema ina sababu za kuaminika kuamini kwamba washambuliaji kwenye umati wakiwa wamejeruhiwa kwa silaha na wanaohusishwa na Hamas walichochea machafuko hayo kwa makusudi katika kituo hicho cha kusambaza misaada katikati mwa mji wa kusini wa Khan Yunis. Wafanyakazi wa GHF wanadai kuona bunduki zimebebwa na baadhi ya waliokusanyika, huku mfanyakazi mmoja wa Marekani akitishiwa kwa bunduki na mtu mmoja katika eneo hilo. Hata hivyo, madai ya shirika hilo hayajathibitishwa kwamba njia huru na kundi la Hamas haijatoa tamko lolote kuhusiana na tamko hilo. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo hivyo anaondoka Zuberi Mgaya kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha Kapu la Habari kwa siku ya leo, tuangazie muhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi afungua jengo jipya na la kisasa la ofisi kuu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Jeshi la uhamiaji mkoani Geita la wanasa Warundi 126 wakifanya shughuli za kujiingizia kipato nchini bila vibali. Katika habari za kimataifa, watu 20 wameuawa wakati wa ghasia kwenye kituo cha kusambaza misaada ukanda wa Gaza. Naam, na kwa nukta hiyo ndio tamati ya Kapu la Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah muda na wasaa kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja, ulikuwa nami Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za kitaifa, na kwa upande wa habari za kimataifa tulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Naam, hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tutakuwa nami mchambuzi wako Desderi Moses. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya ukavu na ubaridi bado inatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, ambapo kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Na kwa upande wa mifumo ya upepo, upepo wa wastani unatarajiwa kuonekana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla inatarajiwa katika maeneo mengi hapa nchini, isipokuwa maeneo ya mikoa ya Kagera pamoja na Mara, ambapo hali ya mawingu kiasi, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua inatarajiwa. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam, vipindi vya jua vinatarajiwa katika siku nne zinazokuja. Dodoma, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 14. Mwanza, hali ya ukavu inatarajiwa katika siku nne zinazokuja. Kilimanjaro, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 17. Mbeya, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 8. Morogoro, vipindi vya jua vinatarajiwa kuendelea kuonekana katika siku nne zinazokuja. Arusha, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 12. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.